المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله، والنور لاح، النور لاح، لما حضرنا أبا زهراء.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Nawaitu taalluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hathu ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ila al huda wadalalata ala alkhair ibtighaa wajhi llahi wa mardatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu, shafaa yetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hakika tuko katika masiku matukufu, tuko katika mwezi mtukufu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya ambayo kwamba tutayazungumza, tutakayowafikiwa kuzungumza ni yawe yenye kutubadilisha na tukawa katika waja wake wa Mwenyezi Mungu wale wenye kufuata kheri na kuepuka mambo ya shari. Insha Allah tazungumzia hadithi moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambao kwamba ndani yake kuna wasia tatu ama kuna nyasia tatu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake nyasia tatu kama hizi zimekusanyika katika hadithi hii. Na wasia ndio jambo kubwa ambalo kwamba latakaniwa tulizingatie, japo wakati wetu kama hunu na zama zetu kama hizi ni jambo ambalo kwamba twaliona ni jambo la zamani, lakini ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni miongoni mwa mambo na sunna ya kufuata mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia katika Qur'ani pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza nyasia nyingi, lakini hatuko katika kuelezea nyasia zilizotolewa ndani ya Qur'ani. Tutaelezea hii ni hadithi moja, na Mwenyezi Mungu insha Allah wa Ta'ala tuwafikie. An Abi Dharri wa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bikhuluqin hasana. Wasia ambao kwamba tutauzungumzia ni katika hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tumfuate, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kigizo kilokuwa chema. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, akatuachia maswahaba zake ambao kwamba tukiwafuata pia takuwa tumeongoka inshallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi kama hii, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pali popote pale unapokuwa. Wa atbi sayyi'ata alhasana tamhuha, asema na ufuatishe unapotenda jambo baya, ufuatishe kufanya jambo zuri, ili lile zuri tamhuha, litafuta lile kosa lako. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasana, na akatwambia tutangamane na watu, tukae na watu, tujumuike na watu kwa uzuri, kwa tabia mzuri. Ama kwa hakika hizi ni nyasia tatu ambazo kila wasia yatakaniwa ufafanuliwe kwa uzuri na kwa makini, ili tupate kufaidika ndani yake, na sisi kwa uchache ya elimu Mwenyezi Mungu atatujalia kwa uchache wa elimu yetu yale tutakayoyazungumza, Mwenyezi Mungu atujalie taufiki. Ama wasia wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqillaha haithuma kunta, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote unapokuwa. Na takwa ndio wasia wa kwanza ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia watu wa kwanza na akatuhusia na sisi watu ambao kwamba ni ummati Muhammad, watu wa mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiangalia katika Suratul Nisa aya 131, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika nimewahusia wale ambao kwamba tuliwapatia vitabu min qablikum, kabla yenu, umamu ambao kwamba waliotangulia, kuanzia kwa Nabii Allah Nuh, kuanzia kwa mitume wale waliopewa vitabu, kina Nabii Allah Musa, kina Nabii Allah Isa, wote hao walihusiwa na Mwenyezi Mungu juu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akatuambia na sisi ummati Muhammad, umma uliokuwa bora, na sisi pia wasia kama huu wasia bora, na sisi tushikane nao ndio sisi tutafaulu. Akatuambia na sisi tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio jambo ambalo kwamba latakaniwa tuliweke katika maisha yetu, tuliweke mbele. Tuambiwa wa hakika tutakwa, ama hakika ya mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu, ama hakika ya takwa, an yaj'ala al-abda, ajalie yule mja wa Mwenyezi Mungu, ajalie yule mtu baina yake yeye wa baina man yakhafu, na baina ya yule anayemwogopa, ikiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba yajitahadhari naye, wiqayatun, aeke kinga ambayo kwamba kinga kama hiyo itamhifadhi yeye na itampandisha yeye daraja ili afikie katika makusudi yake ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Ama aya nyingi zimeelezea juu ya uchaji Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa nyasia zake nyingine akitupa katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Angalia, hili ndio jambo ambalo kwamba Muslim na mu'min wakati wowote anapokuwa awe yeye ameliweka ndani ya moyo wake kuwa yeye ajipambe na uchaji Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wowote ukimwogopa Mwenyezi Mungu, basi wewe Mwenyezi Mungu hukufungulia mambo yako, Mwenyezi Mungu hukunawirishia maisha yako. Ndio salafu na swaleh walivyokuwa wakifaulu, walikuwa wamemweka Mwenyezi Mungu mbele Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tukitaka tufaulu, tukitaka tufungukiwe, basi tumtangulizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu, tutafaulu. Ama takwa ndilo jambo ambalo kwamba twatakaniwa tuliweke katika maisha yetu. Hakika kumwogopa Mwenyezi Mungu ndio kufaulu duniani na kesho akhira. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hii hadithi akatuambia, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu sehemu yoyote unapokuwa. Ikiwa wewe ni mfanyibiashara umeajiriwa, basi muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ile kazi ulioajiriwa na utekeleze haki ya yule aliyokuajiri. Ikiwa wewe ni mzazi, umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya amana yako uliopewa. Kama umeruzukiwa kupewa watoto, umwogope Mwenyezi Mungu juu ya watoto wako. Ikiwa wewe ni mume uko katika nyumba, basi umwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya uongozi wako katika nyumba yako, baina wewe na mke wako. Na ikiwa wewe ni kila sehemu uliowekwa, madaraka yoyote uliowekwa, basi atakaniwa mwanzo umtangulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio utafaulu duniani na akhira. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya machache tulioafikiwa kuyazungumza. Mwenyezi Mungu atupambe kwa taji la uchaji Mungu, na Mwenyezi Mungu atujalie Haya magonjwa yaliyoingia, Mwenyezi Mungu atuweke nayo mbali, na Mwenyezi Mungu ahifadhi Waislamu wote na atuondolee hili janga lililoingia ulimwengu mzima, kwa wale kuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na ibada zetu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana wa la minkum.
المسك فاح، المسك فاح، لما ذكرنا رسول الله.